Watu wanamchora shetani na mapembe na meno makubwa. Shetani sio mbaya wa sura. Ngoja nikwambie hivi, nikuulize swali. Tunasoma Biblia kwamba nasoma Biblia, shetani alikuwa ni mtu wa pili kutoka Mungu. Unajua ile aliitwa malaika Lucifer. Sema amina kanisa.
Amen.
Na kama asingeasi, kila mtu angetamani mtoto wake aitwe Lucifer. Sema amina kanisa. Kwa sababu shetani hakuwa mtu mbaya mwanzo, aliumbwa na Mungu, alikuwa mtu mwema, si ndio jamani? Alikuwa yupo nafasi ya pili ya Mungu. Haleluya kanisa. Sema amina watoto wa Mungu. Haleluya kanisa. Kitendo cha kuasi, Mungu akamuondoa kwenye enzi yake. Sema kwenye enzi yake. Akamshusha kuzimu. Sema amina kanisa. Unanielewa vizuri? Sasa ndugu zangu, tukubaliane, shetani ni mbaya kweli kwa sura? Yule ni mzuri wa sura. Yule, yani shetani akitokea hapa, kama angetokea hapa saa hizi, kuna binti yangu hapo ungesema nataka niolewe na shetani. Haleluya kanisa. Unikubalie ninachokuambia, angetokea hapa, yani angetokea hapa na umbile lake alivyo. Yaani mnamsema shetani mbaya, ana sura mbaya. Shetani ana sura mbaya, asidanganye mtu. Ana sababu alikuwa nafasi ngapi?
Ya pili.
Hivyo wewe mtu makamu wako anakuwa sura mbaya, hata makamu wangu mimi ana sura mbaya. Sema amina kanisa. Sema amina kanisa. Kama unanielewa piga makofi kwa ajili ya Bwana. Sasa nisikilize vizuri. Sema nisikilize vizuri.